Nafikiri kwa issue ya mchezaji AI ama artificial intelligence, hii ni teknolojia ndefu sana ambayo inatumika kwenye matumizi mbalimbali ambayo kutokana na wewe ambavyo unahitaji kuitumia. Kwa mfano kwenye issue ya wachezaji, nafikiri kuandaa data za mchezaji kwamba kwenye msimu mzima mchezaji amecheza mechi ngapi, amecheza dakika ngapi, lakini pia alipiga pasi ngapi, pasi ngapi ambazo alizipoteza, lakini pia alipigwa kadi ya njano ngapi, nyekundu ngapi, lakini pia kila mechi alikimbia kilomita ngapi, si ndio hivyo? Alipiga tackling ngapi, yani hizo zote hizo.
Maana yake inafanya kazi kama GPA.
Yes, yani kama GPA, lakini ile ni tofauti na GPA kwa sababu GPA yenyewe inapima uwezo wa mchezaji, performance.
Sina kukimbia na amekimbia uwanjani.
Yes, ya mikimbio yake ambayo ameifanya. Yes, lakini artificial intelligence ni issue ambayo inakupa kila kitu ambacho unakihitaji kutokana na the ambavyo utakuwa unaitumia. Kwa hiyo mimi nafikiri hii inakuja kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye klabu ya Young Africans, na Yanga ni kama wanaangalia timu yao wanaitaka waikuze waipeleke katika level ya tofauti na nchi za hapa Tanzania, lakini pia hata ukanda wa Afrika Mashariki na ukanda wa Afrika ya Kati. Kwa sababu mimi nilivyosikia wameingia mkataba na AI, kitu cha kwanza ambacho nilikiwaza akilini, sijawaza kwenye issue ya mchezaji kunufaika. Mimi nimeangalia kwenye issue ya timu itanufaika vipi, kwa sababu hii AI ambayo tunaizungumzia ni issue ambayo inaweza ikatoa fursa hata kwa technical bench, nazungumzia benchi la ufundi la Young Africans kuitumia kwenye baadhi ya majukumu. Kwa mfano AI ama artificial intelligence yenyewe inakupa option mbalimbali. Yenyewe unaweza ukaiuliza kwamba je, golikipa wa kisasa ni golikipa ambaye atakiwa na sifa gani, lakini atakiwa afanye vitu gani? Kwa hiyo kwa issue ya kocha ambaye anahusika na eneo la goalkeeping ambaye atakuwa anamfundisha Diarra, anamfundisha Komeni Bakari, Abutalibu Msheri, si ndio hivyo?
Komene Abutwalibu.
Abutalibu Msheri, yes. Kwa hiyo tayari kocha mwenyewe atajua kwamba sifa za golikipa wa kisasa anatakiwa na sifa kama hizi, lakini pia anaweza akaiuliza kwamba je, kuja kufika 2030 golikipa atakuwa wameongeza vitu gani na kupunguza vitu gani? AI ukiuliza inakupa kile ambacho unakihitaji. Hilo ni eneo la masuala ya benchi ya fundi. Unaweza kuja kwa kocha ukamuuliza kwamba mechi ambayo anaenda kucheza ni timu ambayo anaenda kucheza nayo ni timu ambayo inatumia mfumo huu. Je, mimi niingie na mfumo gani? AI yenyewe inakupatia mfumo sahihi, then unakuja kutazama kwenye issue ya training ama sehemu ya uwanja wa mazoezi. Je, unaangalia je, mfumo huu nikijaribu kutengeneza kwa wachezaji wangu utakiliki ama hapana? Kwa hiyo tayari kwenye benchi la ufundi kutumia AI ama artificial intelligence watakuwa tayari washanufaika. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo kwa upande wangu nimeitazama. Kwenye issue ya hapana, kwenye issue ya timu kukua kiuchumi.
Wachezaji.
AI yenyewe inakupa option mbalimbali kukupatia yani naweza kusema kwamba perspective ama mitazamo kwamba ambayo ni positive kuliko negative. Unaweza ukaiuliza kwamba timu yangu sasa hivi ina kitu hichi na hichi, je, kuja kufika 2030 vitu gani ambavyo nitakiwa ni vichange ni viongeze? Ukiuliza AI itakupatia kile ambacho unakihitaji. Then wewe utaangalia kwenye malengo yangu ambayo nimeandaa kwenye msimu wa 2025-26, je, kuja kufika 2030 kitu gani ambacho takiwa nikiongeze nikipunguze? Kwa hiyo mimi nafikiri Young Africans wameingia mkataba na kampuni ambao wanaamini kwamba yes, kampuni ambao wanaamini kwamba ndani ya miaka miwili, miaka mitatu watakuwa tayari washaona impact kuliko watakuwa tayari washapata yes, faida kuliko hasara.
Blackbird. Faida kuliko hasara.
Yes. Kwa hiyo mimi nafikiri ni issue ambayo kwa rais engineer president wa Young Africans tulimuona alikuwa amesafiri kwenda Brazil.
Brazil.
Yes, kumbe alipita Uholanzi akaangalia je kwamba wana Yanga, lakini pia kutokana yeye ni rais wa vilabu hapa barani Afrika, kwamba anatakia nilete teknolojia hii. Baada ya kuleta hii teknolojia tuitumie, baada ya kuitumia tutaona kama kweli italeta mabadiliko. Ni kweli kama italeta mabadiliko, timu nyingine zikaiga zikawa zinaitumia, then timu ikapata hivyo, kwa sababu mpira sasa hivi unapoelekea Kantala, mpira sasa hivi unapoelekea ni wa kisasa. Kama mpira wa kisasa tunahitaji vitu vya kisasa, na kitu cha kwanza ambacho tunakihitaji teknolojia imekuwa. Yaani miaka ya zamani, yani kuanzia mwaka 1979, Kuja mpaka 2000 ama 2006 ni vigumu sana kupata database za kocha, database za wachezaji, lakini pia database za mfumo, si ndio hivyo?
za wachezaji.
Lakini sasa hivi kupitia mitandao, kupitia teknolojia ilivyo change, ni rahisi sana kujua kwamba je, klabu kama Real Madrid chini ya kocha nani ya Xabi Alonso wanatumia mfumo gani? Je, mchezaji kama Kylian Mbappe ni mchezaji ambaye akiwa na tendi uwanja mazoezi, vitu gani ambavyo anavizingatia, vyakula gani ambavyo anatumia. Lakini zamani ilikuwa ni vigumu sana kupata takwimu kama hizo, kupata taarifa kama hizo. Kwa hiyo tayari ukishatumia teknolojia kama hii, unaweza ukakopi baadhi ya vitu kutoka kwenye timu mbalimbali, then ukavileta hapa Tanzania, ukajaribu kuvipeleka kwenye timu yako kama vitakiliki kwenye process, lakini pia kuobserve moja kwa moja. Nafikiri ni issue ambayo inakuja kuleta mabadiliko ya klabu ya Young Africans. Kwa hichi ambacho nakifanya, Young Africans wanaendelea kuzisha kwamba thamani yao kuitwa bilioni 100 za Kitanzania. So hivi hivi. Yaani kwa hichi anachokifanya bado wanaendelea kushawishi watu wasijaji sana kuhusiana ile bilioni 1.
Azizi ya Azizi,
Bilioni 100.
tuishie hapo, lakini kuelekea kilele cha wiki ya wananchi, kocha wa klabu hiyo Romain Folz anasema ana furaha kwake kuona wachezaji wake wote wameungana na kikosi baada ya wengine kumaliza majukumu yao kwenye timu za taifa. Kocha huyo amesema kuchelewa kwa baadhi ya wachezaji kwenye kikosi chao kutokana na majukumu ya timu za taifa ni kazi ya benchi la ufundi kuhakikisha timu inaungana kwa pamoja.
Kitu cha kwanza ni kutazama ukubwa wa mechi. Nafikiri ni mechi ambayo watu wengi wanaitazama, Bandari dhidi ya Young Africans. Mashabiki wa Yanga wanaweza kawa wanasema kwamba sio kipimo sahihi kwa upande wao, lakini kwa upande wa Bandari, timu kutoka Kenya, wanaona kabisa kwamba kucheza dhidi ya Young Africans ni kipimo sahihi tena kwa 100%, kwa sababu ukiangalia kwa ukanda wa Afrika Mashariki, nafikiri utahitaja Simba, timu ambayo sasa hivi inafanya vizuri, utaja Young Africans, nafikiri ndio timu pekee ambayo sasa hivi zinafanya vizuri. Zamani walikuwa wanafanya vizuri Gor Mahia, walikuwa wanafanya FC Leopard, Kenya Police, lakini pia utaenda pale Rwanda utaona AS na AC Kigali, utaenda pale Rwanda, utaenda Uganda pale utaona Vipers ama KCC ya Uganda.
FC Leopard, Kenya Polisi.
Lakini sasa hivi timu ambazo zina mvuto kwa upande wa Afrika Mashariki ni Simba na Yanga. Kwa hiyo ukiona timu yote ya Simba lakini pia na Yanga imekutumia barua ya kuhitaji kwa mchezo wa kirafiki, cha kwanza unajivunia kwa sababu unacheza na timu ambazo zina consistency ya kila msimu kushiriki mashindano ya kimataifa. Yaani ndio kweli. Haijalishi atashiriki mashindano ya kombe la shirikisho ama klabu bingwa. Lakini kwa upande wa Bandari mwenyewe, yani ana uwezo wa kuwa na consistency ya kila msimu kushiriki mashindano ya kimataifa. Hapana, ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu soka la Kenya lina change. Msimu anafanya vizuri Gor Mahia, msimu ujao FC Leopard, Kenya Police hivyo hivyo.
Lakini ndio inatakiwa kwenye ligi uwe na ushindani, uwe umsizoeleke kuwa bingwa ndio yule yule,
Yes. Yani sawa, kwenye ligi utasema kuna ushindani. Lakini utaangalia Tanzania tunapeleka timu ngapi kimataifa. Yani tuachane na hiyo kwa sababu ukishazungumzia hivyo, yani tutakuja tuangalie ndani uzito wa timu zetu ambazo zinakupiti mbele ya Simba na Yanga zina bora gani. Kwa ili tamasha, kwa haya matamasha ambayo yanafanyika hivi karibuni, ni kweli matamasha ambayo yanatoa fursa kwa baadhi ya wachezaji kutazamwa na klabu zingine hasa ambazo zina uhitaji wa wachezaji. Lakini nafikiri mchezaji ukifanya vizuri kwenye nusu ya msimu ni vigumu sana kwa timu kukuuza kupeleka timu nyingine, ni kitu kigumu. Yaani kama kocha anakuhitaji na kabisa na wewe ni mchezaji wa muhimu, ni kitu ambacho ni kigumu sana. Wenzetu Ulaya inawezekana. Kwa mfano msimu uliopita Omar Marmoush akiwa na Frankfurt alifikisha kwenye nusu msimu alikuwa na goli 17, City wakamchukua. Lakini ukija kwa hapa Bongo ni vigumu sana mchezaji kufanya vizuri.
maana yake Tanzania.
Yes, kwa Tanzania ni vigumu sana mchezaji kufanya vizuri kwa klabu kama Young Africans nusu ya msimu, timu nyingine kutoka nje ikamhitaji, ni vigumu sana hivi viongozi kufanya hivyo biashara, hapana, kwa sababu wanakuwa na matumaini na wewe mchezaji kuja kufanya vizuri, aidha msimu umalizike, lakini pia angalie kwa mashindano ya mashindano ya kimataifa.
Lakini
Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo ukisikiliza maneno ya makocha wote, tukianza na kocha Romain Folz, ni kweli ni mechi ambayo inaenda kujenga saikolojia ya wachezaji wa Young Africans, lakini pia na mashabiki hususan kuelekea Septemba 16. Kwa hiyo ni mechi ambayo yani wafanye juu chini, lazima timu ipate ushindi, kwa sababu kama itatokea timu ikapoteza mchezo wa kesho, Yani focus ya wachezaji kuelekea kwenye siku ya dabi ya Ngao ya Jamii ya Septemba 16, kuna namna ambavyo itapungua, lakini pia hata mashabiki nao watakuwa hawana imani na timu kwa sababu wana imani kipimo kama Bandari ni kipimo ambayo timu inatakiwa ipate ushindi. Kwa upande wa Bandari, kocha alichokisema ni kweli. Ni mechi ambayo kwa upande wao wanahitaji kuonesha kitu, hasa kwamba wanaanza msimu mpya Septemba 21. Kwa hiyo ni mechi ambayo inatakiwa waicheze intensity kubwa ya hali ya juu, lakini pia wachezaji ambao wamesajiliwa kwa huu msimu wawachezeshe, kocha ajue kwamba inawezekana unapocheza dhidi ya Young Africans ile test ambayo inakupa ni tofauti na ambapo unaenda kucheza dhidi ya FC Leopards, tofauti na kucheza na Kakamega Boys ama Gor Mahia, hapana, kwa sababu tayari level ya Young Africans ni kubwa sana. Kwa hiyo kwenye uhalisia, yani hii mechi ambayo ukiitazama kila kocha ana manufaa kubwa sana. Young Africans wenyewe ni mechi ambayo wanaitumia kama kipimo sahihi kuelekea kwenye mchezo wa Septemba 16 na kuanza season nzima, lakini bado kwa Bandari ni mechi ambayo wanaitumia kwa ajili ya kuweza kuanza msimu mpya mwaka 2025-26 kwenye ligi ya Kenya, lakini bado kuangalia wachezaji waliosajili kwenye huu msimu wako hali gani. Kwa hiyo ni mechi ambayo mashabiki wa Young Africans kesho wajiandae furaha yao ambao walitazama walipoenda kule Rwanda, lakini pia baada ya kurejea wakacheza mechi za kirafiki hapa 2-3,
Lakini ya